Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah. Anauliza ndugu yetu Muislamu hapa, je, mtu ambaye yupo kwenye safari anaruhusiwa kuswali sala za sunna? Naam, anaruhusiwa. Jawabu ni kwamba anaruhusiwa kusali sala za sunna. Dalili zipo za kuonyesha ya kwamba mtu akiwa kwenye safari anaruhusiwa kusali sala za sunna, isipokuwa sala zile za kablia na baadia kwenye swalatu dhuhuri, swalatu lmaghrib na isha. Hizo ndizo ambazo zimethibiti ya kwamba Mtume hakuzisali kwenye safari. Mtume aliziacha kwenye safari, hakuzisali zile rakaa nne za kabla ya dhuhuri na zile mbili za baada ya dhuhuri, pamoja na zile mbili za baada ya magharibi na mbili za baada ya isha. Hizo ndizo sala za sunna ambazo imethibiti ya kwamba Mtume aliziacha kwenye safari, hakuzisali. Lakini kinyume na hizo zinazobaki zote una ruhusa ya kuzisali katika safari, una ruhusa ya kuzisali. Kwa hiyo acha tuone dalili ambazo zinatuonyesha kuthibiti kuswaliwa kwa swala zingine kinyume na hizo ambazo tulizitaja. Imethibiti katika hadithi alisimulia Imamu Muslim, ikiwa ni hadithi kwake ya 680, hadithi kutoka kwa sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ambaye ni Abu Qatada, anasema ya kwamba anna nabiya sallallahu alaihi wasallama salla ratibata alfajri fi safari, ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alisali sunna ya alfajiri kwenye safari. Mtume alisali sunna ya alfajiri akiwa safarini. Zile rakaa mbili za kabla alfajiri Mtume alizisali akiwa safarini. Na katika hadithi nyingine ilithibiti kwa Alimamu al-Bukhari hadithi ya 357, kwa Alimamu Muslim ni hadithi ya 336 ambayo imethibiti ya kwamba Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam salla duha thamani rakaatin fi Makkata yawma fataha Allahu alayhi Makka, ya kwamba Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama alisali sala ya duha, alisali sala ya duha raka 8 siku ambayo ilikuwa fathu Makka, ufunguzi wa Makka, ukombozi wa mji wa Makka. Na Mtume alikuwa safarini, alikuwa ni musafir, lakini alisali rakaa 8 za swala ya duha. Hiyo ni thibitisho la kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisali sala hiyo hata kama yupo kwenye safari. Na ikathibiti tena kwa al-Imamu al-Bukhari hadithi ya 1000 ambayo imethibiti ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam salla al-witra fi safari, Mtume alisali witri akiwa safarini, alisali sala ya witri akiwa safarini. Na pia vile vile imethibiti katika kitabu Majmuu Fatawa Ibn Uthaymin, Majmuu Fatawa Ibn Uthaymin, katika kauli yake yeye mwenyewe Asheikhu Ibn Uthaymin ya kwamba anasema amma rawatibu fa innani ta'ammaltu ma ja'at bihi sunnatu fi an-nawafili وتبين لي أن راتبة الظهر والمغرب والعشاء لا tusalla وما عدا ذلك من النوافل فإنه يصلى مثل سنة الفجر وسنة الوتر وصلاة الليل وصلاة الضحى وتحية المسجد حتى النفل المطلق أيضا. Ibn Uthaymin katika maneno yake anasema ya kwamba ama sunna za rawatib hizi za kablia na baadia za kila sala, hakika nimezingatia yale ambayo sunna imekuja nayo, sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale ambayo yanapatikana katika sunna za Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Anasema ya kwamba aliyazingatia na nikabainikiwa ya kwamba zile sunna za dhuhuri na magharibi na isha haziswaliwi. Na kinyume ya hizo katika sunna zinasaliwa, mfano sunna ya alfajr, rakaa mbili za kabla alfajr, na sunna ya witr, Salatu llaili, swala za usiku, salatu duha, swala ya duha, wa tahiyatul masjid, na sala zile raka mbili za tahiyatul masjid, kusalimia msikiti, na pia vile vile hata hizi sunna ambazo mtu anazifanya almutlaq, ambazo ni qurbatan ila Allah subhanahu wa ta'ala, za kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nazo pia ni sunna ambazo mtu anazisali hata akiwa kwenye safari, wala hamna shida yoyote. Na pia vile vile amewahi kulikataa hili jambo Ibn Umar radhiyallahu anhuma, alikataa jambo la mtu kusali zile sunna za dhuhur na magharib na isha. Alikataa hili jambo au alilikemea hili jambo mtu kusali hizo sala kwenye safari, kutokana na yale ambayo yalithibiti kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ipo kwa Imamu al-Bukhari ikiwa ni hadithi ya 1102, kwa Alimamu Muslim ni hadithi ya 689, ambayo hadithi hii kutoka kwa Hafs ibn Asim ibn Umar ibn al-Khattab anasema ya kwamba sahibtu ibn Umar, nilikuwa pamoja na Ibn Umar, bimaana walikuwa pamoja wakishirikiana kwenye njia ya kuelekea Makka. Kisha wakawa wameswali salatu dhuhuri, rak'atain, wakasali rakaa mbili kwa sababu walikuwa kwenye safari, wakasali rakaa mbili za sala ya adhuhuri. Kisha baada ya hapo Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, baada ya kumaliza sala hiyo, akawa ameelekea na kuelekea sehemu ambayo waliopo wenzake. Wakati ametazama kule, akawaona wamesimama, wapo wanasali. Baada ya kumaliza ile sala ya adhuhuri, akawaona na wao pia wamesimama tena, wapo wanasali. Ibn Umar akasema, ma yasnau haulai, hawa watu wako wanafanya nini? Akauliza Ibn Umar, wako wanafanya nini hawa? Kisha huyu Hafs Ibn Asim akasema ya kwamba yusabbihuna ay yusalluna nafila, hao wapo wanamtaja Allah, wapo wanasali sunna, wapo wanasali sunna. Ibn Umar neno ambalo alilisema, alisema lau kuntu musabbihan la atmamtu salati, laiti na mimi ningekuwa mwenye kumsabbih Allah, basi na mimi ningetimiza sala yangu. Yabna akhi, akamwambia ewe mtoto wa ndugu yangu, ewe mtoto wa kaka yangu, inni sahibtu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam fi safari, hakika mimi nilishirikiana na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam kwenye safari. Falam yazid ala rak'ataini hatta qabadahu Allahu, Mtume hakuwahi hata siku moja kuzidisha kwenye hizo rakaa mbili ambazo alizisali za ile sala yake ya dhuhuri, mpaka pindi ambapo Mtume alifariki, alikuwa akisali hivyo hivyo Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama. Ibn Umar akaendelea akimwambia, wasahibtu Aba Bakrin falam yazid ala rak'ataini hatta qabadahu Allah, na nimeshirikiana na Abu Bakri kwenye safari, nilikuwa naye bega kwa bega safarini. Abu Bakr radhiyallahu anhu hakuwahi kuzidisha katika hizo rakaa mbili mpaka pindi ambapo Mwenyezi Mungu alimchukua Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu. Akaendelea anasema, wasahibtu Umara falam yazid ala rak'ataini hatta qabadahu Allah, na nilishirikiana pia safari na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu katika uhai wake hakuwahi kuzidisha katika hizo rakaa, maana hakusali sunna hizo, sunna za dhuhuri na magharibi na isha hakuzisali, hatta qabadahu Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka pindi ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ameichukua roho yake.
Anaendelea anasema Ibn Umar, thumma sahibtu Uthmana, pia vile vile nilishirikiana na Uthmani kwenye safar. Falam yazid ala rak'atayn hatta qabadahu Allah, hakuwahi kuzidisha kusali sunna hizo za rawatib za dhuhuri na magharibi na isha mpaka pindi ambapo Allah ameichukua nafsi yake. Waqad qala Allahu, na anasema Allah subhanahu wa ta'ala alisema katika maneno yake matukufu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, na mmekuwa na kiigizo kilichokuwa chema kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Mmekuwa na kiigizo kilichokuwa kizuri chema kwa mtume wa Allah ambaye ni Muhammadi. Kwa hiyo tumfate nani? Tutafata ile sunna ambayo alitembelea mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba sunna zote katika safari mtu unaruhusiwa kuzisali isipokuwa zile sunna za kablia na baadia salatu dhuhuri pamoja na baadia ya magharibi na isha. Zingine zote unaruhusiwa kuzisali kwa mujibu wa dalili hizi na hadithi hizi ambazo tumezitaja hapa. Wallahu a'lam, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.